Kofezea tunakuelekea, wachumba amenea, kama hujatupia wanakuchomolea. Ona nivotupia mijapo sina.
Kuna rais wa Uswahilini na mfalme wa Uswazi.
Tutafuta matatizo na Msaga Sumu.
Bwana, najua Msaga Sumu yeye anatumia mfalme wa Uswazi.
Mfalme wa Uswazi. Mara juzi kanipigia simu, sijui nani aliniita hivyo.
Aka mfalme wa Uswazi, lakini kama watu wameweza kukupa jina it means kuna kitu ndani yako.
Mfalme wa Singeli. Sawa, sasa vita hiyo ila poa.
Vita ni vita mura.
Mfalme wa Singeli.
Okay, mfalme wa Singeli Dulla Makabila. Dulla Makabila, jina lako ni Abdalla, Makabila ni nani?
Makabila limetokana na ile nyimbo yangu ya kwanza ya Makabila, na ndo ikapelekea watu kuniita Dulla Makabila, lakini mimi nilikuwa naitwa MC Dulla.
Mimi sitaki kuoa mpaka nijue Dulla, nkijua kabila ndo nitajua. Mimi sitaki kuoa mpaka nijue, nikijua kabila ndo nitajua. Kwanza mtanga sifa mapenzi, jamani, nikiwa naye ananienzi.
Katika nyimbo yako Sitaki Kuoa umezungumzia makabila karibia yote yanayopatikana Tanzania, lakini kila kabila umekuwa kulichambua. Nataka kufahamu mpenzi wako sasa hivi ni kabila gani?
Huyo bwana kabila lake hajui kwa kabila. Na ninapataga wakati mgumu kuwa kwenye mahusiano kwa sababu makabila yote mle nishayaua, kwa hiyo inabidi ni wagena toka kidogo nchi ya Tanzania. Yule ni Mgiriki. Yule sio Mchaga, sio Myao, sio ya kabila lolote.
Okay, yule ni Mgiriki.
Ni Mgiriki, mama yake Mwarabu.
Dulla, kwa mwaka huu ushakuwa na mahusiano na wanawake wangapi toka mwaka uanze?
Sio wengi.
Achana na huyu ambaye tumemwona sasa hivi, achana na yule ambaye namjua.
Sio wengi sana.
Kama sita hivi.
Kama wanne tu.
Wanne?
Kama wanne. Unajua mimi sio mtu wa wanawake. Ila wanawake ndio waga wananizingua. Napendaga wanawake fulani hivi wa mjini, wana majina na nini, mwisho siku mwanamke anakuwa anaishi na wewe lakini anakuwa anashindwa kukupa heshima yako. Anaona kuna watu wanamwadmire kwenye jamii, kwa hiyo hata wewe pia anakuchukulia poa.
Okay.
Hicho ndio kinanifanyaga nashindanaga na wanawake zangu, lakini sasa hivi nimeamua kumchukua mtu ambaye sio star, hataki mambo ya star, ni mtu fulani vya kawaida na upendo, na ambaye naamini kabisa atakuwa chini yangu na nitaweza kumcontrol, tofauti na sijui video vixen, sijui ya Bongo Movie, tutasumbuana.
Bongo Movie alikuwa Husna Sergeant. Video Vixen alikuwa nani?
Msichana mmoja sipendi kumuongelea, lakini
Video gani katokea?
video nyingi tu, nyingi tu, kama ya MD, kuna video yake ya gari yangu alikuwepo, hauwezi kumjua, alikuwa wengi sana mule.
Gari yangu. Yule wa nyuma nyuma.
Alafu
Sasa ndo mimi ndo namkumbuka yule wa nyuma hivi ana kifua fulani kimejaa. So ndo huyo, ndo huyo.
hebu tuendelee, tuachane naye, tuachane naye.
Hey, ndo huyo.
Tuachane naye.
Anaitwa nanili pia. Namjua.
Mjui.
Ndo huyo. Kama ni huyo namjua.
Hela, bwana anapenda kunichimba.
Hatuwezi kwenda kokote sababu ya ulamba. Jamani, we bora tule nyumbani sababu ya ulamba. Hebu mtazame Mkubwa Fella we jinsi hapo ulamba.
Husna Sergeant ni miongoni mwa wadada ambaye ni Bongo Movie na amekuwa akitajwa mara kadhaa kwamba aliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wewe, lakini pia inasemekana kwamba nyinyi wote mlikuwa washirikina. Yaani Husna mkienda kwa babu ni mnaenda kweli kweli. Mshawahi kwenda kwa mganga wewe na Husna? Halo babu. Babu.
Husna, sijawahi bwana.
Ila kwa mganga ushawahi kwenda?
Na mimi nishawahi kwenda, hata yeye pia kashawahi kwenda. Lakini mimi na yeye hatujawahi kwenda sehemu moja.
Ila ushawahi kuenda kwa mganga akakwambia kwamba Dulla hivi na hivi, ngoja nikuendee nikakuangalizie.
Yaani yeye hajawahi kunipeleka kwa mganga wala mimi sijawahi kumpeleka kwa mganga. Ila kuna mganga ambaye tulisha kushare mimi. Yaani yeye alikuwa anatibiwa na mimi natibiwa.
Kwa mganga huyo mmoja.
Huyo huyo.
Ulijuaje kama mganga ni mmoja?
Kuna siku nilikaa na yule mzee, simu ikaita.
Simu yako au simu ya mzee?
Simu ya yule mzee Sergeant. Sasa mimi kangu sauti naijua. Nikamwambia bwana mzee unamjua? Maana ana mteja wangu sana. Nikamwambia mke wangu nimwache nyumbani. Kwa hiyo hivyo yani.
Akukwambia chochote?
Aliniambia tukacheka tu basi akaisha.
Yaani alikwambia kwamba anakujaga hapa kufanya 1 2 3 juu yako.
Hawezi sasa kusema, unajua hivyo ni vitu vinakuwa private, lakini ni hivyo.
Ila ulihisi kwamba alikuwa anaendaga kwa sababu yako pia.
Sidhani. Sasa mimi nilikuwa nampenda tu, sidhani kama aliniloga wala nini.
Iringa, twende kwenye Wasafi Festival Iringa. Ulikamatwa na polisi, ilikuwaje?
Iringa bwana, kuna tukio lilitokea before mi Miaka kama 5 nyuma, kuna jamaa fulani alitupa show pale Tanga Handeni, nilikuwa Tanga Handeni na Muheza.
Mm. Mm.
Lakini sisi tukawa tumechelewa kufika. Tulipochelewa kufika, show ikawa kufanyika. Tulipofika pale, nakumbuka tulipofika pale tulikuta mchizi ameshaondoka kwa sababu hakai pale, alienda pale kuandaa tu show, alikuwa na watu wanajuana nao. Lakini watu walikuwa wameshafanya vurugu, washapasua viti nini, mambo yakawa mengi.
Yeah.
Jamaa akawa amefukuzwa hadi kazi, umeona?
Yeah.
Na kilichonishangaza kwamba baada ya kufukuzwa kazi nilimpigia simu.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, sisi tumechelewa, tumeshapata hasara kama hivyo, vitu vimevunjwa, tunafanyaje?
Mm.
Akasema nitaandaa show nyingine.
Mm.
Utakuja kufanya, uta clear ile. Akasema poa. Sasa miaka yote kakaa kimya, miaka 5 najua.
Anaandaa show.
Anaandaa show miaka 5. Wakati hiyo festival yenyewe inali miaka 5.
Yeye miaka 5 anaandaa show ya Dula.
Juzi ndio kaja kuniataki pale.
Iringa, hotelini.
Yani
Mm.
ujue yule alijua mimi si labda napiga show za vichochoroni. Mimi sio msanii wa Singeli, mimi msanii mkubwa wa Singeli.
Mm.
Kaja kanikuta na mkuu wa wilaya pale, niko na Kasesela.
Mm. Yeah.
Akaona huyu mtu tena rafiki yangu huyu, nilipanga tena nimchukue tu yani kama mzoga yuko hivi.
Mm.
Nikamwambia bro, unakosea. Shilingi ngapi unatudai?
Mm. Mm.
Bwana, mimi siku ile gharama zangu ilikuwa 1 2 3. Nikamchukua na Mkubwa Fella, tukaenda kituoni, tukampa hela yake, tukaachana naye.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Dulla alikamatwa kisa mzazi mwenzie alikuja kufanya vurugu hotelini, polisi wakaja wakambeba kwenye defender, ndio maana ukachelewa kufika uwanjani. Nilizipata hizo story, niliambiwa. Ni kweli kuna ukweli hapo?
Mzazi mwenzangu kwanza hakuwa Iringa. Alikuwa yuko Dar.
Yule ambaye una mtoto wake naye Iringa ndio huyo.
Ndio huyo. Yupo Dar. Yule alikuwa Iringa yule ni dada mtu.
Mm. Ah, kwa dada kama mwenyewe sasa alivyobeba uhusika.
Dada kabisa kataja milioni 5. Akasema ile kataja 5 10.
Milioni kama 7 hivi.
Milioni 10.
Nataka milioni 7 kwa ajili ya malezi.
10. 10. Nikasema jamani, wewe Mabeto mwenyewe akutaja zote hizo. Mbona roho mbaya wewe dada? Alichanganya.
Okay. Kuwa karibu na WCB kusema kwamba Diamond alisema na collab na wewe ya Singeli, Wizkid pia alisema. Kwanza vipi collab yako na Wizkid imefanyika muda sasa?
Ila hata unafiki. Kolabo ipo. Kolabo ipo.
Ile screenshot ilitembea. Nakumbuka na mimi nili screenshot nikawa nakusubiria backstage, nikakuona tayari uko na wenge kabisa, nikajua Dulla hapo, sijui kaja na mic kabisa. Collab vipi na Wizkid kwanza?
Kolabo yetu bwana ipo. Tunasubiri uongozi, kuna vitu viweke sawa tutafanya.
Collab na Diamond
Zote zipo.
zote zipo.
Tulikuwa tunasubiri haya ma festival yaishe. Kwa hiyo tumeshamaliza sasa hivi tuko huru kufanya chochote.
Mama, unatoa utoi mama kenge, unatoa utoi. Unatoa utoi Keimani cheza singeli. Nyonga kibasi,